Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Dad, please sign this for me. One second. Hey, babe. Antenatal test. Sawa. Si nitakwambia nikiwa tayari.
You too, John. Thank you.
Boss, ndo mimi huyu.
Alex ataenda hospitali baadaye. Nataka wewe huko daktari akisoma majibu. Nakujua kama mke wako ni mjamzito kweli au ananifanyia drama.
Sawa boss.
Dad, kwani uniamini?
Nataka majibu ya daktari.
Okay. Sawa.
Tony amenifaa sana. Na hiyo imetosha. Ni wakati sasa nipambane na majukumu yangu mwenyewe.
Yote. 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 Wewe umefanya ile research ya kahawa ama tu kazi yako ni kuunganisha TV ndio ili watch StarTimes Music?
Ah, mama tu usiwe na wasiwasi. Mimi niko tayari kwa kazi.
Mwambie landlady akujie deposit. Jonte, twende.
Aya, ngoja kabla mwende. Alikuwa amenipatia hizi za usafiri wenu. Hataki ya mambo ya nyinyi kwenda kuomba lift.
Pesa hizi zote una boss mzuri, wewe ndiyo nyota wa bahati yetu.
Yaani nakwambia haturudi kuishi yale maisha yetu ya zamani. Sasa ni maisha mapya kabisa. Hakuna mtu mmoja kutubeba sisi kama mnyonge.
Kweli?
Ah, hakuna tena.
Tutafanya kazi kwa nguvu zote, kwa moyo wote na akili zote.
Ni mwanzo mpya dad.
Ndio.
Ni mwanzo mpya. Tuanze tu dad.
Sawa.
Haya, sawa.
Aya. Na mrudi mapema maanake siwezi pangua kila kitu. Hii kazi nyingi sana siwezani.
Haya, sawa.
Sawa. Haya, kwaheri mama.
Anakaa mtu sahi, ngoja. Ndio huyo. Acha nimwambie ni nani.
Huyu nani? Na anafanya nini hapa?
Ametumwa na dad. Anataka kuchunguziwa kama pregnancy ni ukweli ama tunamfanyia drama. Utafanyaje?
It's okay. I'll handle it. Twende.
Usiogope Alisha.
Kuwa imara. Nenda. Pambana.
Kwani nilikuudhi? You didn't come home last night.
Jana nililewa sana nikasema nilale kwa rafiki yangu. And Mom, I've been thinking about this. Nitaacha kazi. I'll render my resignation today.
And I've been having a change of heart, actually. I shouldn't have rushed you. Hakuna haja ya kuacha kazi.
Mama, mnajua ushauri wako ni mzuri and I'm ready to work with you in this new journey.
Kuacha kazi sasa itakuwa mapema sana. Hapo baadaye nitakuhitaji. Can I tell you something?
Mm-hmm.
I plan on investing in coffee business. Panda, kuvuna, sorting, grading, roasting, packing, everything.
Si rahisi, ina changamoto nyingi.
Hakuna biashara ambayo ina changamoto, actually, I've thought about it. And I've actually had a special team.
Okay. Kama una hela za kutosha ni sawa, but my advice, I'd rather you find a market first before you hit the road.
And that's where you come in.
Oh. Niko tayari kusaidia basi. Hello? Okay, acha nijitayarishe nije. Sawa. Excuse me. I need to see someone here. Dr. Eugene. Thank you. Hey, Eugene. Where is she? You won't believe it. She left. What?
Ndiyo, aliondoka. Aliacha barua mbili, moja ya kutushukuru na akasema akipata pesa atakuja kutulipa, na nyingine yako.
Kwa watu milioni hakukosekani mmoja mwenye tabia ya kipekee. Huyo ni wewe. Ulinipa nguvu ya kuishi tena na ukasimamia matibabu yangu yote. Sijui nikushukuru vipi. Nakutakia afya njema na maisha yenye furaha.
Kiusumu. Kiusumu.
Hi. Hi. Asante.
Ni mapema mno, hatuwezi ona features. Na suggest tufanye urine test.
Daktari. Hiyo ni mzuri sana. Lakini leo hajakunywa maji mengi. Itakuwa sawa?
Sioni kama ni shida.
It's okay. Nitajaribu. Hatuwezi kuwa tumekuja huku all the way for no reason.
Sawa. Nurse, tafadhali nenda na ka urine test. Mfuate.
Au wataka kumfuata pia chooni?
La, hapana.
Karibu. Iko tayari? Asante. Diana. Congratulations. Natarajia mtakuwa wazazi hivi karibuni.
Thank you. Thank you, doctor.
Eko, nitampelekea Mr. Banda hizi habari nzuri.
Oya.
Sawa.
Congratulations.
Thank you.
Na uko sure uko pregnant?
Haujasikia ule msemo unaosema kwa kila mjanja kuna mjanja zaidi? Babako haniwezi. I'm the smarter one.
You're not yet. One second.
Okay.
Eh, hello? Ati what? So wameamua watoki? Okay. Na hakuna kitu kingine naweza fanya? Ah, sawa, sawa, sawa. Okay. Aya, bye.
Ni kina nani hao wamekata kuhama, babe?
Familia kina Alisha.
What?
Ati wametumia landlady deposit na rent ya 6 months.
How? Like, hawana hata savings. Wametoa wapi hiyo pesa?
Hebu tuwe tujione. Tuwe tuone.
Uko sure?
Una hakika hukusikia?
Habari ndo hiyo.
Hakukuambia?
Nilisikia daktari akiwaambia ni mjamzito.
Sawa, rudi kazini.
Sawa boss.
Mwanangu Alisha, hatuhami. Ukirudi utatupata hapa hapa.
Wenyewe. Hodi.
Nyinyi mmekuja kufuata nini?
Nataka kujua umetoa wapi pesa za kulipia hii nyumba. Ama ulienda kwa dadu wetu pesa?
Dad amekuwa dad. Hata usitaabike mwanangu, niwe na njaa kiasi gani, siwezi enda kuomba pesa kutoka katika hii familia.
Kwa hiyo hizo pesa umezitoa wapi? Ama mmeamua mtakumilia huku ndani?
Alisha wangu amenitumia kutoka mbinguni. Umeridhika? Aya, toka. Mkata kutoka eh? Ngojeni. Toka, toka, toka. Toka.
Kidogo. Okay. Sasa job applicants.
Ndio.
Nisaidie hizo form. Utajaza hii form kisha usome the rules vizuri, sawa?
Sawa. Tony, ulisema dadako anaitwa Rose. Waridi. Napenda roses. Kuanzia sasa naitwa Rose.
Manager, nisaini hapa please. Nataka hizi pesa zikuwe transferred kabla siku iishe.
Weka hapo.
Ni haraka.
Kama ni haraka si ungekuja jana. Ama ungeraukia, kwani umekuwa wapi?
Nimekuja mara nyingi hupatikani na kupigia simu haushiki.
Wewe naye alikuambia kazi ya manager ni kaa kwa ofisi. Inahitajika pale pengi sana. Hiyo pesa ni nyingi sana, siwezi sign.
Ni za equipment. I didn't squander no penny.
Basi enda kwa director of finance.
Nishampelekea and he's approved of it.
Oya, nimekuambia sita sign. Ala,
Okay. I'll bring you the documents.
we'll see who laughs last.
Kiusumu. Kiusumu.
Madam, chanzo cha mimi kuja ni hii list. Yule fundi uliyemleta kule, amekuja akaangalia akaafa akanipatia his requirements. Amesema uzipitie alafu baadaye mtawasiliana.
Ah, wale ni wataalamu. Ukiona wameandika hivi, na nikusema hivi vitu vyote vitatosha.
Sawa.
Nitashughulikia baadaye. Karibu kae.
Asante.
Chai chamomile tea actually.
Aya, sawa, acha nijaribu. Binti yangu nisamehe, nimeshaanza kumsema tena.
Naelewa. Karibu.
Asante.
Ulisema alikuwa ameolewa na huyo Alex.
Ndio.
Kulingana na vile ambavyo una sound, ni kama ambaye hakuwa na furaha huko.
Kusema ukweli, hakuwa na furaha huko.
Walikuwa wanamtesa.
Yule mother-in-law wake alikuwa amemgeuza kijakazi. Na badala yeye kumkanya mtoto wake kutoka nje, alikuwa akimtetea. Hao si watu. Wao wanadharau wengine kwa sababu wako na mali na pesa.
Na huyo father-in-law wake?
Kuna msemo husema, tunda halianguki mbali na mti wake. Licha ya wao kukaa na binti yangu miaka 5, imagine walipomwacha, walimrudisha nyumbani na nguo zake tu.
A leopard can never change its spots. It's all in the blood.
Kesho nikuja saa ngapi?
Kurauka.
Sawa, asante.
Hey, umepangaje kuhusu mtoto?
Atamlea. We peana consent tu. Ama?
Na pia tumepata venue ya harusi. Tunangoja tu approval yenu.
Dad, kama bado unapinga harusi yangu na Alex, tuko tayari kungoja mpaka ile siku utakayoikubali. Kama utaikubali, that is. Lakini sioni nikiachana na Alex anytime.
Honey.
Iwe harusi simple but grand.
Thank you, honey. Harusi tunayo.
Thank you, Dad.
Oh my God.
Thank you.
Dad, I promise nitakuwa daughter-in-law mzuri na mtiifu.
Alex.
Yeah.
Uheshimu ndoa yako. Sitaki kusikia maneno ya divorce tena, eh?
Never again.
Yes,
Mmefurahia?
Tumefurahia, asante sana mama. Asante.
Oh my God, Alex, you're gonna get married. Yes, yes, yes.
Nani ametupa vitu vya Alisha?
Kuanzia saa hii hiyo room iko na mwenyewe Diana. Na kwa kuwa harusi iko karibu, itabidi tusafishe hiyo room.
Haya. Wewe huogopi kuingia kwa room ya mtu amekufa na hata hajazikwa? Akikuja usiku utafanya nini?
Pauline, mimi si muoga kama wewe. Na tunaweza bet kuwa I'll have the best time of my life in that room.
Unajisikia? Wewe unajielewa?
Hakuna furaha itakayozidi kama nitakayoipata kuwa mke wa Alex.
Unaota mchana.
Pauline, Pauline, usijibizane na huyo mwanamke.
Stacy, sister-in-law wako
Hey, nani wa nani? Tangu lini? Ninayemtambua alikufa.
Stacy, usiongee vibaya hivyo.
Like I care. Ukinipenda ni sawa. Ukinichukia mhogo wako huo. Fact is, I am your bro's wife. Una nafasi ya kujipendekeza kwangu.
As long as I can still remember Alisha's, you can continue hallucinating. Wewe ni spare tire wa Alex. You see that donut thing at the back of your car? That's you. And that's a fact.
Please.
Santi Stacy, umempa kidonge chake.
Stacy, umesikia babako amepeana consent. Wewe ni nani upingane?
Haya, sawa, sawa. Tuache kuteta sasa, eh? Harusi yetu iko karibu na nataka nothing but happiness. Juu nafanya kitu kizuri.
Mimi nakuombea ndoto mbaya mbaya na ndoa iliyo na kisirani.
Wewe unataka kung fu sasa wewe? Utafunga hiyo mdomo ama nitamwaga ndani glue?
Alex, huyu mwanamke amekufikisha hapo? Amekuzuzua, huoni?
Wala usikii. Hamuoni aibu?
Stacy. Stacy. Sasa hii nuksi yote ni ya nini?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.